Nimejaribu kumtoa kwa Utatu Mtakatifu, amekwama.
Amekwama.
Sasa yeye ananiambia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa akisema hivi namwambia kwamba kama ni mwana wa Mungu anionyeshe babu yake mahali yako.
Aha.
Kwa sababu Yesu kama ni mwana wa Mungu anazidi kuwa na babu yake. Ama unasikia Yesu kuwa na babu?
Au kama mwana wa Mungu lazima kutakuwa na mjukuu wa Mungu vile vile, si ndio?
Ama ako.
Kwanza hakuna. Kwanza wewe ni mtu wa imani gani?
Mimi ni Mkristo.
Yaani huyu ni Mkristo aliyeomoka. Sawa, tuendelee. Hatulazimishi muamini.
Sema lazima.
Sawa. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya.
Asante sana. Kwa hivyo sasa hatuendelei hapo kwanza.
Hapo imeisha hapo. Sasa si lazima uelewe Biblia inasema nini jamani.
Subiri. Tutaendelea, itaendelea. No, tuelewe, usitupigishe story ndefu.
Unless mnataka kuweka point yenye haina.
Tunaenda point by point. Tunaenda point by point. Akasimama nani?
Akatokea pepo akasimama mbele ya Bwana akasema nitamdanganya. Si tuendelee, tuendelee, tulie.
Pepo ni nani? Hapo hapo.
Pepo ni shetani. Pepo ni shetani.
Akasimama mbele za nani?
Akatokea akasimama mbele ya Bwana.
Bwana ni nani?
Bwana ni Mungu.
Kwa hivyo shetani akasimama mbele za Mungu.
Shetani Biblia inasema shetani haogopi.
Tulia. Sijauliza anaogopa ama waogopi.
Shetani anaogopa tu ghadhabu ya Bwana.
Mimi hiyo ni yako hiyo. Hiyo jiwekee. Tuko hapa. Akasimama pepo mbele za Bwana. Yaani shetani akasimama mbele za nani?
Mbele za Bwana akatokea akasema, because kwa Biblia inasema okay, pepo ni shetani. Shetani kazi yake ni kudanganya, si ndio?
Sikiliza, nisikilize. Nyinyi mnaongeza maneno mengi ambayo hayako kwenye point mpaka giza litaingia.
Lakini Biblia inasema vizuri za Bwana ambayo ni Mungu.
Shetani akasimama mbele za nani? Ambaye ni Mungu. Shetani baada ya kusimama mbele za Mungu akasema mimi nitafanya nini?
Nitamdanganya,
Kwa sababu Mungu alikuwa anataka mtu wa kufanya nini?
kudanganya.